Washukiwa watatu wa wizi wa mifugo wameuawa huko Bureti katika kaunti ya Kericho baada ya kufumaniwa wakitaka kusafirisha mifugo wanadaiwa kuwaiba. Watatu hao wakiwemo ndugu na dada mmoja walivamiwa na wakazi waliojawa na hasira kabla ya kuchukua hatua mikononi mwao na kuwateketeza hadi kufa, huku polisi wakilaumiwa kwa kutochukulia kwa uzito visa vya wizi vinavyoripotiwa. Kevin Mutai anatufungulia taarifa zetu za NTV Wikendi jioni hii.
Wakazi wa kijiji cha Chebwagan, eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho, waliojawa na hamaki waliovamia washukiwa hao wa wizi, wanaume wawili na mwanamke mmoja, wanadaiwa kupatikana wakitekeleza wizi huo.
Tuliweza kuwapata watatu na kuna wengine wenye walitoroka. Sasa tunaomba waombe msamaha na warudishe ng'ombe ambazo walichukua. Hii maneno tuimalize. Sisi hatuna maneno kama wakaaji wa huku, hatutaki vita.
Walichoma lori linalosemekana lilitumika kusafirisha ng'ombe hao wa wizi.
After kwa intercepted, wananchi walivamia, driver alichomwa na gari ikachomwa na watu ya familia moja.
Hakuna vile unaenda kuleta vitu kwa mtu mwenye amefanya bidii sana kutafuta, alafu wewe unajiingiza tu na kutoa mali za watu.
Hatulali kabisa, tunakuwa na usingizi mchana. Kazi yetu tumekaa kama watchman bana. Kazi yenu serikali ni kufanya nini? Nimekasirika sana.
Polisi wamethibitisha ongezeko la visa vya wizi maeneo hayo, huku wakazi wakiwalaumu kwa kutochukulia kwa uzito visa hivyo licha ya kuripotiwa mara kwa mara na wakazi hao.
Police station ya Cheplanget, mbona hao wanapeana permit ya ng'ombe bila kujua mwenye ng'ombe ni nani? Sasa tunakuomba waziri wa usalama Interior Kipchumba Murkomen wafanye reshuffle kwa mama stations Cheborge, Cheplanget.
Summoned all the chiefs ya Chebwagan wakuelezee ni nini tunapatia information, wanakataa kuchukua hiyo information. Please tunaomba, we have problem. We have problem with our administration. Our administration are not doing good job.
Kulikuwa na ripoti ya ng'ombe karibu around 20 cases imekuwa reported kwa polisi. Zingine zilikuwa recovered wawili, kuna mtu mmoja tayari ako kotini anaendelea na kesi, alikuwa na ng'ombe mbili.
Baadhi ya ng'ombe waliosemekana waliibwa walitambuliwa na wenyewe, wakazi wakiapa kuwaandama washukiwa wengine iwapo polisi hawatachukua hatua madhubuti. Kevin Mutai, NTV.
Na mtazamaji, wakati zaidi